Ukitaka kuanza biashara kwenye mitandao ya kijamii, usifikirie tu kuuza bidhaa. Kuna vitu vingi sana ambavyo unaweza ukaviuza kwenye mitandao ya kijamii. Na hivi vitu nimeviweka kwenye makundi matatu. Kitu cha kwanza ambacho unaweza ukauza, of course, ni bidhaa. Unaweza ukauza physical products, kitu ambacho kinashikika, kinagusika, kama electronics, nguo, mashuka, kamera, vitabu. Unaweza ukauza kitu ambacho kinagusika. Kitu cha pili ambacho unaweza ukawaza kukiuza ni huduma. Kwa mfano, kama unajua kutoa huduma fulani, labda unajua kusuka, kufua nguo, laundry, kuwafanyia watu usafi, kufanya gardening na vitu kama hizo. Hizo ni huduma, vitu ambavyo havishikiki lakini vina thamani kwa mtu mwingine. Kundi la tatu la vitu ambavyo unaweza ukaviuza kwenye mitandao ya kijamii, na hii ndo mimi naipenda sana, ni kuuza bidhaa za kidijitali. Hizi tunaziita digital products. Kwa mfano, unaweza ukatoa, ukafundisha, ukatoa course, ukafundisha kitu ambacho unakifahamu, na wapo watu wengi sana wanatengeneza pesa nyingi sana kwa hii miaka ya hivi karibuni kwa kutumia digital products. Unaweza ukauza vitabu, ukatengeneza PDF ya kitabu ukauza. Unaweza ukatengeneza templates. Unaweza ukatengeneza kitu chochote ambacho kama guide, kama kuna kitu ambacho unakifahamu ambacho kingewasaidia watu wengine kwa kuwapatia ujuzi kupitia digital products kama kitabu au kitu kama hicho. Kwa hiyo usifikirie tu bidhaa. Kuna vitu vingi unaweza ukafanya kwenye hiyo range ya aina hizo za bidhaa. Nataka nikuulize swali. Kama kwa mfano umeamua kuanza upya kazi unayoifanya au kama unataka kuanza biashara tuseme 2025, swali langu linarudi pale pale kwamba unaweza ukachagua kitu gani ambacho unaweza ukauza. Unaweza ukachagua bidhaa ya kuuza au huduma ya kuuza au ukafikiria digital product, bidhaa ya kidijitali kuuza. Kati ya hivyo vitatu, kipi unahisi kinakufaa wewe? Nataka nijue kwenye comments kitu gani ambacho unahisi kwa unavyofikiria kinakufaa wewe. Nataka nipate feedback yako. Wewe ambaye unataka uanze kuuza bidhaa au huduma kwenye mitandao ya kijamii na unajiuliza unaanzaje, unahitaji nini ili uweze kuwakusanya watu ambao wanafaa kununua hiyo bidhaa au huduma yako. Sasa ndani ya siku 30 mimi na wewe tunaweza kukaa pamoja na kutengeneza mbinu ambayo ni bora kwa ajili ya biashara yako, na tunafanya hivi kwa kupitia hii program ya siku 30 ambayo nimeiandaa kwa ajili yako. Kwa hiyo kama unataka kujiunga na sisi, sio mimi peke yangu, nipo mimi na timu yangu pamoja na wanafunzi wengine ambao wamejiunga na sisi, basi nitumie message WhatsApp, mimi na wewe tuweze kutengeneza biashara yako. Itakuwa rahisi kabisa na hauhitaji physics, unachohitaji tu ni kuwa na simu basi. Kila kitu kingine nitakuonesha urahisi wa kukifanikisha. Karibu sana ndugu yangu, nafasi zimebaki tatu na hii ni nafasi yako.